Mariamu Mchomba Omari, mimi ni hakimu mkazi mwandamizi, lakini pia ndio hakimu mfawidhi mahakama ya wilaya ya Ruangwa. Sisi mahakama tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza watu tafsiri za kisheria, lakini tuko hapa pia kwenye wiki ya madini kwa sababu sisi ni wadau wa sheria na madini ni sheria kwa kweli. Kwa hiyo tunachowakaribisha wananchi wetu na wateja wetu kwamba wao ndio watu sahihi kwetu. Sasa sisi mahakama tuko hapa tukiwaomba waje kwa wingi na tutawaambia mambo ya madini kama watakuwa interested, kwa sababu ndio wiki yenyewe, lakini pia tuko tayari kuambia mambo mengine yote ambayo wana shida nayo, iwe kama ni ndoa, talaka, mirathi, madai, mambo ya kijinai, tuko tayari na tunawakaribisha sana.
Leo ni siku ya tatu ya maonyesho haya, mwamko ukoje na hasa wananchi kutembelea kwa wingi kwenye banda hili?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata wateja, tumepata hao wananchi, na wakija hapa kwa kweli nisiwe mwingi wa kusema maneno ambayo sio haki, hawakutuulizia madini, lakini wanatuulizia habari za ufugaji, wanatuulizia habari za mambo ya jinai, wanatuulizia habari za ndoa na talaka, wanatuulizia habari za mambo ya mirathi. Kwa hiyo tunaamini tumepata nafasi hii sio kwenye madini tu, lakini pia tumepata nafasi hii ya kuwaelimisha na wengine katika mambo kama hayo ambayo nimetoka kuyaelezea. Kwanza sasa hivi hatusemi mahakama kama vile ambavyo watu wanasema wanaiogopa. Tunawaambia watu waje mahakamani. Mahakamani tunatoa huduma kama vile ilivyo hospitali. Sisi hatufanyi biashara na tunaamini huduma yoyote inatolewa katika hali ya upole na unyenyekevu. Kwa sisi tuko tayari mahakama, lakini mahakama yenyewe kama muhimili imefanya vitu vingi sana ili kuifanya hii jamii sasa ipate imani nayo. Unajua zamani tulikuwa tunatumia makaratasi sana, lakini sasa hivi tunatumia TEHAMA. Yaani ukitaka kujua leo mahakama ya Ruangwa tumefanya nini, unakwenda tu kwenye mahakama, kuna mfumo upo ambao unaonyesha sasa hakimu Mchomba amefanya nini leo, alikuwa na kesi ngapi na zimesajiliwa lini na amefanya nini tokea hapo imesajiliwa. Kwa hiyo tunaamini kwa uwazi huu na kwa maendeleo haya sasa ya TEHAMA kutoka kwenye makaratasi tutafanya vizuri zaidi, na imani kwa wananchi juu ya mambo ya mahakama na hofu zile zitaondoka kabisa. Hayo ni mavazi ambayo tunayavaa sisi ambao tunatoa haki. Lakini katika kutoa haki huku tunatofautiana ofisi tunazokaa na tunatofautiana kwa vyeo ambavyo tunavyo. Kwa hiyo kwa hii nguo ambayo kwa kuwa naangalia hivi nyuma yangu sasa kushoto, nguo ya kwanza wanavaa waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu. Ndio nguo yao rasmi wanavaa wanapokwenda mahakamani. Lakini nguo inayofuata ni nguo ambayo kutoka ya hiyo nyekundu inayofuata sasa kulia kwake ni nguo ambayo anavaa msajili wa Mahakama Kuu. Yeye ni yule mtu ambaye anamwasisti jaji kwenye mambo yake ya kazi, lakini yeye ndio coordinator ambaye anatuunganisha sisi wote sasa mahakama ya mwanzo, ya wilaya, ya mkoa mpaka Mahakama Kuu kwa mambo yetu yote yanayohusu kesi. Na hiyo inayofuata basi kutoka hiyo ambayo nimetoka kuizungumzia Mheshimiwa Msajili, hiyo ni nguo ambayo wanavaa sasa mahakimu wa mahakama za wilaya na mahakama za mkoa, yani kwa maana ya mahakama za hakimu mkazi, ndio nguo tunavaa. Lakini na ile ya mwisho kabisa kulia ndio nguo wanavaa mahakimu wote wanaokaa mahakama za mwanzo, ndio vazi lao.
Kwa majina naitwa Adelina Faustino Ngwaya, hakimu mkazi mwandamizi mahakama ya wilaya ya Ruangwa. Nikija kwenye swali lako kuhusu kesi za watoto ambazo zinakuwa zinaishia majumbani, tunapata changamoto hasa jamii ya huku, yani haya mambo ya kesi za mtoto kubakwa au kuhamia kwa mwanaume imekuwa ni jambo la kawaida kwenye jamii hii. Kwa hiyo pale tunapofikia hatua ya kwamba sheria inawataka wachukuliwe hatua hao watu, wao wanawaficha majumbani kwa ajili ya kumalizana nao, na mara nyingi ukiona kesi imefika mahakamani ni pale ambapo wao wameshindwana. Kwa hiyo kama baba na mama wameamua kuficha, lakini mwisho wa siku yule ambaye walitarajia angewalipa pengine ili tu hilo jambo liishe nyumbani, ikawa imekuwa ngumu, ndipo wanapowaleta mahakamani. Na changamoto nyingine tunayoipata wanapofika mahakamani, wale wahanga wenyewe hawako tayari kutoa ushahidi, wengine wanakimbia, wengine wanabadilisha maelezo, jambo ambalo linatufanya tushindwe kufikia ile hatima ambayo tunataraji kuhakikisha kizazi hiki kinapona kutoka kwenye huo unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa watoto wa kike.
Wakati mwingine kesi kama hizo zinapojitokeza zikiwa kwenye mwendelezo wa kusikilizwa na mahakama, inajitokea sasa upande mmoja au upande mwingine kuja kuiondoa hiyo kesi. Ni ugumu kiasi gani ambao mnakutana nao sasa? Inawezekana tayari imeshaanza kusikilizwa, alafu unaambiwa kwamba hao watu wameshakaa huko nyumbani, alafu wanashauriana nenda kaiondoe kesi mahakamani. Ugumu wake.
Na kwa nature ya hizo kesi zinaanzia mahakama ya wilaya na ngazi nyingine. Kwa mahakama ya wilaya hatufanyi kazi peke yetu, wanaoleta mashtaka ni waendesha mashtaka. Kwa hiyo wao ndio wana ridhaa ya kuendelea na kesi au kuiondoa pale wanapoona inafaa. Wao wakileta ombi la kuondoa, sisi kama mahakama na sheria inatutaka kufanya hivyo, hatusiti kutekeleza kile ambacho sheria inakitaka tufanye, tunaondoa. Hata kama pengine wewe ungetamani kuendelea, lakini utatamani kama mwendesha mashtaka anaona kwamba inafaa kuishia hapo, pengine hana ushahidi wa kuendelea zaidi ya hapo, tunaondoa.
Sasa namna gani sasa mmejipanga na hasa kupitia maonyesho ya kutoa elimu sasa kwa wananchi?
Kiukweli kama mahakama ya wilaya ya Ruangwa tumejipanga. Hata wakati wa maonyesho ya siku ya wiki ya sheria tumekuwa hatuishii kuwasubiri kwenye mabanda ya viwanja vya mahakama. Tumekuwa tukisafiri kwenda kata hadi kata, vijiji hadi kijiji, kuhakikisha hii elimu inasambaa mpaka huko vijijini. Lengo tu kuwaamsha kwenye usingizi waliokuwa wamelala kwa siku nyingi, ili waje waelewe kwamba sheria ina lengo zuri la kutaka kuwalinda na kuwasaidia watoto kufikia hatima ya maisha yao ya baadaye. Kwa kweli, kwa hatua ambayo imefikia mahakama, naona ni jambo zuri, kwa sababu sheria pia haitakiwi kuishi kizamani, iendane na maendeleo ya teknolojia na pia maendeleo ya jamii yenyewe, maana sheria ipo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kwa hiyo jamii inapopiga hatua nyingine, na mahakama pia inabidi ifanye hivyo ili kuwafikia jamii kama ambavyo wanataka. Kwa hiyo sheria ni kwamba inaishi kulingana na staili ya maisha ya mwanadamu mwenyewe. Mimi naona wako vizuri na walichoamua kufanya ni jambo jema, kwani tutaweza kuwafikia watu wengi na watu wengi wataweza kupata huduma za mahakama.